Man of God uliosema Marko 16, 17, 18 huwa inanipa shida sana mimi binafsi, kwa sababu pale hawakusema ni muinjilisti au mtume au nabii, lakini unakuta jamii ya waliookoka wengi hiyo kama vile haitimiliki, au kwangu mwenyewe binafsi kama Peace, kama vile nakuwa naona haitimiliki. Sasa sijui kama ni hofu au ni vipi, it doesn't matter una muda gani uko kwenye wokovu, lakini tunaona yani tulio wengi ni mashahidi. Wa Filipi 2 ambao pia tumeisoma 2:9 ile 2:9-10, bado unaona kama vile ni jina la Yesu kama vile tumeli underestimate, kwa maana ya kwamba kama siku hizi tunavyofahamu tulio wengi tunavyojua, labda hata na mkina wengine tumeshavitumia hivyo vitu, maji na mafuta imekuwa kama vile fashion tu siku hizi, yani kama vile jina sasa la Yesu limekuwa mbadala wa hivyo vitu. Yani kwa nini? Yani inanipa shida na inaniumiza sana. Kwa nini imekuwa namna hiyo? Na unaona kuna baadhi ya watu, labda itakuwa ni nje kidogo ya somo, lakini unaona kabisa man of God, kuna baadhi ya watu wakivitumia hivyo vitu wanatoa ushuhuda jinsi ambavyo vimefanya kazi, lakini na wewe mwingine yamkini ukivitumia huoni. Sasa huwa najiuliza, yani hili jina la Yesu ni nini hapo kimetokea, kati neno lake linasema hivyo kwamba is above every name.
Amen. Tumpigie makofi kwa maswali. Nikianza na hicho kitabu cha Marko, neno la Mungu halibatilishwi. Bwana Yesu asema, Biblia inasema enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Alafu nasema hivi, na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Na ukitaka uone kitu cha ajabu, Biblia haisemi waaminio watazitafuta ishara. Anasema na ishara hizi zitaambatana. Maanake hakuna effort ya muamini kwa ajili ya hizo ishara. Huyo Robert, tumtoe jina Robert tumuite Ishara. Sawa eh? Anaitwa nani? Ishara. Anasema na ishara hizi zitaambatana. Biblia nyingine ya Kiswahili inasema zitafuatana. Na Biblia nzuri ya Kiingereza inasema and this sign will follow, yani ishara hizi zitawafuata. Yani nzuri zaidi waaminio. Sasa tuende kwenye Biblia ya Kiswahili inasema na ishara hizi zitaambatana. Maana mimi muamini hizi ishara zitakuja. Kwa hiyo nitakapokuwa ninaenda hizi ishara ziko na nani? Ishara gani? Anasema kwa jina langu watatoa. Kwa hiyo usipoweza kutoa pepo, shida sio nani? Shida ni wewe haujui uko na nani. Sasa imagine, ngoja nikupe mfano mzuri. Huyu anaitwa nani? Si yuko pembeni yangu? Bado kuna believer, kuna waamini. Baba ninaomba ishara. Ishara yuko wapi? Kama ungekuwa Yesu ungemwonaje huyo mtu? Mungu ninaomba mamlaka kwa ajili ya ile mizimu ya kwetu. Ishara kakaa wapi? Kwa hiyo shida sio Mungu. Ndio maana shida nasema iko wapi? Na wakati mwingine shida sio watu, shida ni sisi tulioko madhabahuni hatujawafundisha watu kwenye engo hiyo. Kwa sasa neno la Mungu linaweza likasema kitu, lakini bado wewe unaelewa nini juu ya kile Mungu alichokisema. Tofauti ya wewe na mwenzako ni namna tu ambavyo tunalielewa na kuliamini hilo neno la nani? La Mungu. Umeongea kwa habari ya Wafilipi, kwa habari ya jina la Yesu. Kwenye dunia sasa hivi kama waamini lazima tuwe very clever. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe tuna ufahamu wa kuweza kuvijua namna vitu vinavyofanyika. Siku moja kwenye ibada ya Jumatano nilishika mic nafikiri. Nilikuwa nafundisha hicho kitu ambacho dada akauliza swali, nikasema hii ni mic ya kawaida. Nikampa mtu, waliokuwepo wanakumbuka. Nikampa mtu nikamwambia shika hiyo mic, na nothing happened kwenye ile mic. Nikaishika ile mic nikaipuliza, afu nikamwambia shika. Kila alikuwa anashika ile mic alikuwa hawezi kushika, anafanyaje? Anaanguka. Nikashika kitambaa nikakipuliza nikarusha. Nilichokuwa nafanya niliattach mic na jina la Yesu, lakini ndani yangu sikutamka nje. Nikakiattach kitambaa na jina la Yesu, maanake kikawa na nguvu za Mungu. Changamoto ni hatari sana watu wakazani kitambaa ndio chenye Mungu. Na sio rahisi wakaamini kitambaa hakina Mungu kwa sababu wanaona inachofanya nini kitambaa.
Nafikiri tungeuza maiki 100,000 moja, tungeuza vibaya mno. Tungechukua vile vitambaa tukauza 100,000 moja, tungeuza sana, kwa sababu nilikuwa nikikurushia huwezi ukakihendo. Kwa mtu anafikiri akinunua kile kitambaa kanunua ile nguvu ya. That's not true. Kutumia vitu sio vibaya. Kama tunashindwa kuwafikia walio mbali, tunaweza tukatouch nguvu za Mungu. Lakini ni lazima tuambie hivyo vitu sio Mungu. Na kumwambia mtu sio Mungu hayo maji sio rahisi, kwa sababu anayaona hayo maji yakiponya. Kwa ndo maana yanachukua nafasi ya jina la nani? Ndio maana wakati mwingine, if possible, if it's not necessary, tusitumie hivyo vitu, tutumie jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiweka hivyo vitu tukaviuza vina replace. Lakini simaanishi kwamba wanaotumia, kuna wengine wanasema wanaotumia sio watumishi wa Mungu, utahukumiwa na Mungu. Inawezekana kabisa ni watumishi wa nani? Kwa jina la Yesu haliwi replaced na kitu chochote.